I'll be sending video to audios and messages. Madamu mumemtukana bwanake Mama Zamzam, mimi namtukana mamake Abdulswamad, Mama Nasimu, mkundu wako kinyocho. Kwa nini ulituzalia mtoto mwanaharamu kwa hii Mombasa? Mama Nasimu, mkundu wako kinyocho. Take me wherever you want to take me. Mama Nasimu, mkundu wako kinyocho, ulituzalia mtoto mwanaharamu, gavana sijui Abdulswamad. Madamu umemtukana Tima, namtukana mke wa Abdulswamad. Mke wa Abdulswamad ni malaya shangingi, hayuko na Abdulswamad, wanapiga tu picha onekane ati gavana yuko na bibi na hana bibi. Mke wa Abdulswamad ni malaya, amestiriwa tu. Masecurity wajua washamla mke wa Abdulswamad. Muje muyaseme hapa hayo. Nyinyi mumeanza, twendeni nalo.
Acha niseme ashakum sio matusi, na samahani sana kwa wote ambao nitawakwaza ama kwa wote ambao nishawakwaza tayari kwa njia moja au nyingine, na ni kuahidi ya kwamba hino video nimeiweka hapa ili tusuluhishe ama tuonyeshe dalili ya vile alivyofanya huyu kijana mpaka yakatokea yale yaliyotokea, kwa sababu ni video ambao watu wengi sana hawajaiona ama ni video ambao watu wengi hawajasikia hata sauti ambayo aliweza kuitoa ama matamshi makali yani matamshi ambayo kivote hayawezi kubalika kokote nchini ama duniani, lakini aliweza kuyatamka na kumtukana gavana pamoja kumtukana mama yake gavana pamoja kumtukana bibi yake gavana na kusingizia ya kwamba gavana alilala na masecurity wa aliyekuwa gavana wa zamani wa Ali Hassan Joho. So nimeona niilete hapa, japo najua sio sahihi kabisa ya kwamba hii iletwe kwenye community kila mtu aweze kusikia, lakini nafikiri itakuwa vizuri kwa kila mtu akiweza kujudge kutokana na hili ambalo lilikuwa kama chimbuko ama chanzo cha yote yaliyotokea, matukio kibao sana kuhusiana na huyu jamaa ambaye anajiita Chawa ama Bruce. So guys, mtaniombe, yani naomba radhi kwa ufupi, na nikuahidi ama niwaahidi ya kwamba hino video nitaifuta ama nitaweza kuileta chini, nitaitoa kwa ufupi ili isiendelee kusambaa zaidi, kwa sababu nimeileta hapa na minajili yake, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanaleta ile kashfa ya kusema kwamba huyu jamaa pia anafaa, yani kama watetezi wote wako kwa huyu jamaa na governor hana mtetezi. Lakini baada ya kusikia hili, I'm very much sure watu wengi sana watafahamu ya kwamba governor pia anahitaji watu ambao wataweza kumtetea kwa hili ambalo alilofanyiwa na huyu kijana, kwa sababu governor ni binadamu kama binadamu mwingine, na yeye pia ana roho kama watu wengine walivyokuwa na roho, na yeye pia ana uchungu kama watu wengine walivyokuwa na uchungu, lakini haimaanishi ya kwamba anastahili kulipiza kisasi kwa kisasi ambacho alifanyiwa kwa kutuma watu wakamlawiti huyu kijana, japo mpaka saa hii haijabainika kama endapo ni kweli ya kwamba governor alituma watu ili waende wakambake ama ni story tu za mtaani ili kumharibia Governor Abdul Swamad. Hilo hatulijui wala hatulifahamu. So ni wako KG Chipande, sikiliza vipande vya video vya wana TikTok ambao wamebobea ndani ya jiji la Mombasa 001 from 254. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.
Kwa kutopatia mkundu wake justice yeye kwanza binafsi. Mkizungumza rectum, rectum ilianza kitambo kutoka. Isitoshe, Bruce Nairobi, video ya Nairobi, kuna jamaa mamuona swali akituma, si mrongo. Mimi nilichukua basi nzima kupeleka Nairobi wakati wa siasa ya Sonko mpaka na Hemedi. Hemedi ni boyfriend wake Bruce, kivulana kidogo vicheupe. Mara nyingi sana hata huyo Hemedi na Bruce walitaka kupigwa na shoga wa mwingine wa Hemedi secret kule, nkaenda kaamua vita. Tizemi, sizungumzi urongo. Tulipoenda Nairobi, mimi nikawa kuna shida iko Mombasa, nkaacha timu Nairobi, mimi nikarudi Mombasa, nkaacha timu kwa kambi ya Sonko. Bruce alifumaniwa na Hemedi mpaka akamtandika Hemedi sana, kisa na maana Hemedi anchoka kulala kumlala Hemedi ataka mtoto wa Kinairobi. Walipofumaniwa si ndio kibano, akatandikwa akapigwa mtu kiasi cha mpaka simu zikachukuliwa. Bruce akasababisha wenzake warudishwe Mombasa.
Bruce akaletwa Mombasa na akija Mombasa stage ya kwanza alikanyaga kwangu. Dadangu nimepigwa mimi. Nimeumia mimi. Angalia, nilimuguza Bruce mimi. Alipopona ndo anarudi kwao. Kwa hivyo mkisema justice for Bruce, kwanza nataka kisimama kimbele. Hai, walai mimi nikitwa na judge huko kizimbani. Haki ya Mungu mimi sina kaba. Nitasema. Ndio nasema kuna yale majibu mengine nataka myaseme. Mwache propaganda. Si ati mimi namchukia Bruce, mimi nampenda tena nampenda sana Bruce. Lakini azungumze uhaki. Haku yani si ati ubikira wako umevunjika juzi. Hiyo mimi nakataa. Akataa. Kwa sababu ni vitu maanake alivyotoka Nairobi nikaja kumponya, tulikwenda mimi naye tuka revenge, tukaenda mpaka kwa mamake Hemedi pale Beyond Scope kwa nyuma. Mamake Hemedi can confirm this. Tukaenda na vifua na tetea ndugu yangu mwenyewe bwanake ankutukuliwa na mwanamume wa Nairobi, mwanamke wa Nairobi. Haki ya Mungu mpaka leo sisi nafikiri Hemedi alimchukulia Bruce AOB. Hemedi alifanya aame maana ya Bruce kumsumbua. Tukawapata pale Naivas, mtu na bibi yake. Hemedi mwenyewe ameamua sasa safari hii yuakula kwa mwanamke. Hemedi Bruce alimtandika Hemedi za kichina china pa pa pa. Pu teke na kati bibi Hemedi ana mimba. Kidogo tuende polisi. Kwa hivyo mkizungumza justice for Bruce, muzungumze na haya. Maana toka kitambo yuko wazi. Afanyie kwanza justice for Mkunduthe. Ndio arudi sasa tumfanyie justice for kukua forced. Hii yake ni amekuwa forced. Kwa hivyo hakuwa na ile utamu, hakuwa na ile raha, yani mautamu hakuwa nayo. Mimi nazungumza ukweli. Mtanichukia nchukieni, mtanibeba mnibebeni, mtanifurahikia nifurahikieni, mkiniposti pia safi, mwanitrendisha. Sina chuki na Bruce, lakini akitaka mimi nikitaka, akitaka asimame na mimi. Twende direct, nitasimama na yeye akisema ukweli. Alafu na lile jina la kubana. Kuna jina la kubana hapo. My dear, msikose kazi mkaniita mimi kotini huko. Kitawaramba. Ati muniite mimi kama shahidi huko. Ewe, dona judge atafunga, ataweka ear headphone. Judge ataweka headphone. Alafu nasikia there is videos coming. Zake za nyuma huko 19 Sagalahosi. Mpeka sura zenu wa. Vijana wankasirika. Wale walikuwa wakimbrush wakati huo wankasirika. Nasikia wana video. Mutaeka sura wapi? Judge, hey, judge. Hey, kuna mazito. Hey. Sina mengi, umbe ufika paka hapo. Kwa Irene.